Haleluya. Amina. Nina vitu vingi vya kumshukuru Mungu, lakini nitasema vichache. In fact, nilitaka nisimame nikiwa na familia yangu, lakini wamesafiri kidogo. Sasa nimeona nikikaa kimya huenda kuna mtu akakwama sehemu. Kwa hiyo nikasema bora nisimame leo, huenda Mungu akamvusha mtu sehemu. Kwa hiyo nimesimama nimshuhudie Mungu. Familia yangu itakaporudi tutatoa sadaka kama familia, kwa sababu ni kitu cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Upepo ukuwa mzuri sana. Nakumbuka siku ya mkesha wa mwaka mpya sikugundua kama yule mwanangu mdogo ana joto, lakini huwa anashikwa na watu anafanywa nini. Jumapili ndio nikaona ana joto sana. Mr. Galaba alikuwa amemshika kidogo siku ile usiku, akasema mimi nimeona tangu siku ya mkesha wa mwaka mpya ana joto. Baada ya ibada tu tukamkimbiza hospitali. Sikumwambia pastor kama mtoto anaumwa, lakini walishapita mbele, walishaombewa. Tumefika nyumbani hospitali hana shida yote, tukarudi nyumbani. Baadaye pastor akapiga simu kutusalimia, akasema nimemshika hii, ninaona na joto. Tukamwambia tumeenda hospitali lakini yupo sawa, tukaacha. Baada ya siku mbili mtoto alikuwa anachemka sana na anaumwa usiku tu. Tunaamka tunamsponji na spirit, joto linashuka linapanda, tunamwogesha joto linashuka linapanda. Tukachukua vipimo vingine, nilimwacha nyumbani, nikamchukua tu vipimo kwa njia ya kawaida, nikapeleka laboratory wakapima, hana shida yoyote. Lakini tulimwomba Mungu, tunashukuru Mungu mpaka sasa yuko vizuri kabisa. Wale wenye watoto wanajua mtoto akiwa anaumwa nyumbani hali inakuweje. Bwana Yesu asifiwe. Kingine nashukuru Mungu, siku tulivyoanza tu maombi ya siku 20, yaani nirudi nyuma kidogo, niliacha kazi ile mwezi wa 10. Nashukuru Mungu nilipata kazi nyingine, lakini nayo ilikuwa ina changamoto. Yule mtu hataki kulipa kwa wakati, hataki kulipa hela zote. Sasa kidogo na mimi ananiharibia ratiba zangu. Na in fact yupo Uingereza, sasa huwezi ukamfanya chochote, mnaongea tu kwa simu. Nikaenda naye nikamwacha. Licha ya kazi hiyo kulikuwa kuna kazi nyingine Morogoro, ile pia sikwenda. Kwa hiyo nilivyoacha ile kazi ikabidi nikae nyumbani kwa muda in fact, lakini nilimwomba sana Mungu na nilimsihi sana Mungu. Nilisema mwezi wa kwanza nahitaji mkataba wangu wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya kwanza maombi ya siku 40 nilikuwa stoki, nadhani nilikuwa tuna kazi nataka nifanye nyumbani, lakini nikaanza kazi za kawaida za nyumbani. Nilikuwa nafua nadhani. Nimekaa nimeacha simu chumbani, nikamwambia Ethan kwa sababu hakwenda shule, nikamwambia niletee simu yangu. Ameleta tu simu, simu imeita. Nikaambiwa njoo kwenye interview leo saa 6, kwa sababu nadhani nilikuwa nimefanya application siku moja kabla yake, na yule mtu naona alikuwa ananihitaji kwa mapema. Nikafanya shughuli zangu mapema, nikaenda kwenye interview, akasema nitakuita kwa ajili ya interview nyingine, nikamwacha. Jumatano nikaitwa tena kwenye interview nyingine. Wakati naenda kwenye interview nyingine, kuna mtu mwingine akaniita kwenye interview nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda ile Jumatano, yule mtu alitaka tuanze kazi mara moja, lakini in fact sio kwamba sikuwa na amani kufanya naye kazi, lakini sikuipenda ile kazi. Nikamwacha yule aliyenipigia tena simu, tukapanga ratiba, nikafanya naye interview kwa simu, nikaenda ofisini kwake nikafanya tena interview mbili. Nilipofanya na Chief Executive Officer alimaliza, in fact aliongea pale pale, alisema wewe jiandae tu, tunafanyia interview watu wengine, lakini wewe jiandae tu, majibu nadhani yatakuwa positive. Alisema tutakupa majibu ndani ya wiki, lakini yatakuwa positive, andaa vitu vyako kwa ajili ya kazi. Kweli walinirudia siku iliyofuata na wiki iliyofuata nikaongea na HR kwenye simu, akaniambia ofa ilikuwa tu ni nzuri. Nikashukuru Mungu na nikakubali ile ofa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimerudi kazini ndani ya hizi siku za maombi ya siku 40. Ndio maana wiki iliyopita hamjaniona hapa kwa sababu ratiba za kazi kidogo zinabana na kidogo ni mbali, lakini naendelea na kufunga na ninapopata muda naendelea kuomba. Nashukuru Mungu pia nashukuru kanisa kwa sababu ninapokuja kwenye maombi naomba kanisa linaombea kwa wale ambao hawajafika kwenye maombi pia. Kwa hiyo nisipowaambia nyie pia asante, nitakuwa siwatendei haki. Asanteni. Ndani ya hizi wiki mbili kama kuna kitu hakijakaa vizuri, ng'ang'ana na kuomba. Mungu anajibu, Mungu anaweza, Mungu awabariki.
Asifiwe. Basi na mimi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu au kumshuhudia Mungu. Kabla sijamshuhudia Mungu, naomba niimbe wimbo mmoja. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Na mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Tenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza.
Watenda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nimemwona Mungu siku hizi wiki 4 za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninakuja kwenye maombi mahali hapa, nikawa namwambia Mungu aachilie shuhuda ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Aachilie kabisa ndani ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikija hata mtumishi wa Mungu akisema ya kwamba wiki hizi siku 21, kwa nini Mungu hajaachilia kwenu? Basi roho ilikuwa inaniuma, namwambia Mungu achilia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amejidhihirisha kupitia mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu akitenda sana sana kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mwaka jana mume wangu akaniambia kwamba ninahitaji, nimeambiwa pale kazini niandike barua ya kustafu mimi mwenyewe. Nikamwambia sasa umeamuaje? Akasema nimeamua mimi mwenyewe niandike kwa hiari yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwamba ukiandika hiyo barua inakuwaje? Akaniambia vyovyote itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilimsihi sana asifanye hivyo, lakini akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsihi Mungu nikamwambia kupitia hili maamuzi aliyoyafanya, naomba Mungu kajidhihirishe, naomba Mungu kasimame, maana wewe ni Mungu ninayekutumikia usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli aliandika ile barua na alipofika akaambia kwamba tutakupa majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, mwezi huu wa 10, mwezi huu wa kwanza amekuja na akaniambia kwamba nimestaafu na wameniandikia barua na wamesema watanipa haki zangu zote, haijalishi nimeandika kwa hiari yangu mwenyewe au haijalishi nimeacha kabla ya siku zangu, lakini wamesema watanilipa haki zangu zote. Napenda kusimama katika madhabahu ya Ground of Miracle. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa namlingana Mungu, namuomba Mungu usiku na mchana, nikimwambia Mungu kwa kufanya nitaishije, nitakuwaje, watu watanionaje? Lakini namshukuru Mungu ametenda, na ndio maana nimesimama mahali hapa. Namwambia Mungu ninakurudishia sifa na utukufu, maana ni yeye ametenda, hakuna mwanadamu aliyetenda, ni yeye. Ndio maana niko mahali hapa, ndio maana ninamtukuza Mungu, ndio maana ninamshangilia Mungu. Asante Lord, asante Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia huu wimbo. Ilikuwa sio siku yangu ya kumshukuru Mungu kwa sababu bado ninaiandaa. Haleluya. Lakini ndio wimbo ambao ulikuwa unaimba kwenye roho yangu kila siku. Ni wimbo ambao unatembea kwenye moyo wangu na kwenye kinywa changu. Kwa hiyo wakati ameuimba mtumishi wa Mungu, nimesikia tu kitu kwamba ametenda mema. Haleluya. Ninamtukuza Mungu. Nimeuimba wimbo katika ndoto. Yaani sio hivi, nimeuimba katika ndoto. Wakati nikiwa nimeota niko kwenye hali ngumu, lakini nilisikia huo wimbo nikiuimba mahali. Kwa hiyo nilipoamka, Mungu alinipa nyimbo nyingi sana, lakini huu umeendelea kutembea hata leo asubuhi nilikuwa na uimba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alipoimba hapa, nikasikia sauti ya Mungu ndani yangu. Mimi ninamtukuza Mungu sana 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 katika watu ambao wametendewa na Mungu na katika watu ambao wamemuona Mungu kwa macho, mimi naweza nikakwambia nimemuona. Haleluya. Haleluya. Kwa hali ambayo nimepitia kibinadamu, hakuna mtu alikuwa anaweza akaielewa, lakini nimepita, nimepita, nimepita. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tumelijua jina la Yesu, tumemjua huyu Yesu amekuwa mwema, anatenda kila itwapo leo. Kuna wakati nilikata tamaa, nikanena hata kwa kinywa changu, nikawa nimekata tamaa, lakini nikakumbuka kwamba shetani ni baba wa uongo, na mara nyingi kitu ambacho shetani anakitumia kwa wanadamu ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Akaiachilia ile hofu, nikakosa ujasiri, kama vile Elia ambavyo alikuwa ameua miungu ya bahari, lakini aliposikia sauti ya mwanamke mmoja tu ambaye ni Yezebeli, akaogopa, akaanza kukimbia. Kwa hiyo ni hofu ambayo ilikuwa imeniingia ndani yangu, lakini ninamtukuza huyu Yesu. Nilikuwa nikipata nafasi nilikuwa nasema Yesu, Yangu. Kuna wakati nilifikia kabisa dakika ile ya mwisho ya kukata roho, lakini nilimwambia Mungu sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu yani kuna raha kuwa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema tutapita katika maji lakini hatatugharikisha. Nimeliona hilo neno likitimia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba watu wa Mungu hawapiti. Kuna wakati nilikuwa nimekaa nikasikia somo moja wanasema huwezi kupeleka watu mahali ambapo ukwenda. Musa kabla aende jangwani, kuna wakati alifanya kosa kwa Farao akakimbilia jangwani. Kwa hiyo alikuwa na uhakika kabisa Mungu alipomrudisha tena Misri, alikuwa anajua ni sehemu gani anawapeleka watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo ni lazima tupite, kama wale watu ambao tumeitwa na Mungu kweli kweli, lazima kuna sehemu upitishwe. Na wakati wa kupitishwa ni mgumu sana, haupendezi. Wakati wa kupita unaumiza, wakati wa kupita utaumizwa. Lakini ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu umenijengea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamkumbusha Mungu, ninataka tu kukuambia wewe ambao unatumika. Kuna wakati ilifikia mahali kama tunasutana na Mungu, nikamwambia Mungu, hiki ndicho kitu ambacho unanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kitu kigumu, lakini nilimuuliza Mungu, haya ndiyo malipo ya watu wanaokutumikia, watu ambao wameacha yote, wameacha starehe za dunia, tumeriski maisha yetu, tumetengwa na ndugu na jamaa, tumekukimbilia wewe. Hiki ndiko ambacho unatulipa wana wa Mungu. Mungu akasema niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu tarehe 31 ile usiku nilimshukuru Mungu mahali hapa, lakini niliporudi nyumbani shetani alijiinua kwa asilimia sijui mia ngapi, lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi kwa sababu nilikuwa nimeshamshukuru Mungu. Mungu hakutaka ule ushuhuda wake upotee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutaka kuliaibisha jina lako. Ifikia wakati nikamwambia Mungu, hii kesi sio yangu, ni ya kwako wewe na shetani. Aidha jina lako liheshimiwe ama jina lako litukanwe. Unaangalia jamii iliyonizunguka, mimi familia yangu ni ya Kiislamu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wale watu kwanza walikuwa wamenitenga, japo nilikuwa siambiwi. Inawezekana Mungu alinipitisha kipindi hiki ili niweze kujua ni nani ambaye yuko karibu yangu ama ni nani hayuko karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kujenga na wala sio kubomoa. Mimi simlaumu mtu yoyote aliyeinuka ama aliyefanya chochote, iwe ni kwenye familia yangu, mahali popote. Ninajua ni Mungu alikuwa ananipitisha darasani, nilikuwa natengenezwa nani ni sahihi na nani sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujaribiwa mtu yoyote anaweza kuinuka, hata ndugu yako. Lakini ninashukuru Mungu aliweka upatanisho wakati kakaangu amelala. Vita ile ilikuwa kubwa, kusema ukweli, vita ilikuwa kubwa sana. Nakumbuka siku ya Jumamosi natembea pale, nikasikia tu nimpigie mamangu, alikuwa amesema anakuja kuniona. Wakati nimepiga simu nikaambiwa mama ameambiwa asitoke nyumbani kwa sababu kaka hali yake ni mbaya, amekutwa ndani anakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mama Noeli tunaomba pale, nikaishiwa na nguvu, nikakosa matumaini tena, wakati nilikuwa nimeanza kupata nguvu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu, kuna wakati nilimwambia Mungu, sisi ni masihi wako. Yale mafuta ambayo Mungu yamewekwa juu yetu hayakuwekwa na mchungaji Victor ama na mwanadamu. Mungu alitutenga. Unapoona umewekewa mafuta, wala usiyachukulia mafuta kwamba sijui ameniwekea mafuta haya kama sijui ameona nini sijui nini. Hayo mafuta yana kazi. Umetengwa. Kuna mahali Mungu anataka wewe usiwepo, ndio maana amekuwekea mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni masihi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimepakwa mafuta na Bwana. Kwa hiyo nikatolewa kwenye ile nguvu ya mauti, nikawekwa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Sio ushuhuda mzuri kwa sababu nimempoteza mtu ambaye nilikuwa nampenda. Mpaka sasa hivi kichwa changu hakijakaa sawa, nakaa nawaza, lakini yote kwa yote namwambia Mungu, sifa na utukufu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alijua ile siku ambayo aliniweka mafuta juu ya madhabahu, akajua huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndo kitu ambacho nimetembea nacho na kimethibitika. Tumepakwa mafuta kwa sababu sisi ni wateule wa Bwana. Haleluya. Ninamshukuru sana Mungu, ninashukuru kanisa la Ground. Nimeona watu wa tofauti sana. Kuna wakati ukiwa mahali hauwezi kujua thamani yako, lakini wakati nilipokuwa na changamoto niliwaona watu kwa namna ya pekee, watu wa mmoja mmoja, watu wa makundi, nimewaona watu walikuwa wanaumia, na nikagundua kwamba, nikamwambia Mungu, kama mtu huyu anasema wewe ni mfano wangu na kuangalia ana. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wa Mungu, Angalia inakuwaje. Naomba Mungu nisimamishe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa ground, wainjilisti, mchungaji, mama mchungaji. Mama ni mama wa pekee sana. Mimi sijui, lakini ninachojua huyu mama ni mama wa kipekee, ana huruma, kwa sababu ifikia wakati wengine wanamwambia mpeleke kwa ndugu zake, lakini huyu mama alinibeba. Je, ningemfia? Haleluya, haleluya. Tuangalie na mengine, lakini hata yale mema. Mama mchungaji, ninakushukuru. Haleluya, ninakushukuru, japo kuna wakati ambao mtu unaweza ukaumizwa, ukaambiwa hiki, ukasema hiki. Nikagundua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Biblia inavyosema sisi ni familia, kanisa ni familia. Unamwambia anirudishe kwetu. Kwetu wapi? Sisi wengine tulikuwa tumeshatengwa na familia zetu, tunahitaji upendo kutoka kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninashukuru sana kwa sababu tumepewa silaha zote mahali hapa, tuzitumie. Kuna wakati kanisa linatuombea, hata pale Petro alipokuwa gerezani alikuwa hana uwezo wa kuomba. Kuna mazingira unaingizwa, unabanwa, haujui mahali gani unaweza kuomba, lakini Petro kupitia kanisa alitoka. Tuendelee kuombeana na wapenda. Pale ambapo kuna mtu labda alikwazika kwa namna moja ama nyingine, ninaomba unisamehe, mimi sijakamilika, ni mwanadamu na madhaifu yangu, lakini pia nawapenda sana. Haleluya, haleluya. Mimi ni mdhaifu mno, ni mdhaifu mno, sio mkamilifu. Kwa hiyo katika yale madhaifu yangu naomba tubebane, tuendelee kuchukuliana. Nimepatana na familia yangu, ninamshukuru Mungu, umoja umerudi. Hata jana nilikuwa namuonyesha mwanangu Angel pale, nikamwambia hebu angalia hii hela kanitumia mama mdogo, akasema haya. Lakini ninamshukuru sana Mungu, kitu ambacho kilikuwa hakipo huko nyuma. Nilikuwa ni mtu ambaye na nilikuwa nalijua hilo, na nilipofika akaniambia, wewe si ulisema umeokoka, una ndugu zako huko walokole, sasa mlikuwa mnatupigia pigia simu za nini? Nikamwambia mnapigiwa simu kwa sababu nyie ni ndugu zangu, kwani kuokoka ni kutengana na familia. Kwa hiyo tumeyaweka sawa, familia imekuwa sawa. Ninamshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mamangu kumbe alikuwa na kinyongo kikubwa sana na mimi. Hata jana akaniambia, mtoto wangu, nimekuwa na amani sana na wewe, akanitamkia neno moja, sijui nakufa. Nikamwambia mama, hautakufa. Ana changamoto anapitia, naomba tuendelee kumwombea. Mimi ninaamini hatakufa bali ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaniambia yaani ninakupenda mtoto wangu, sasa hivi roho yangu imekunjuka kwako, kila kitu chako kikafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa Ground. Watu wa Ground ni wazuri nyinyi, Mungu awabariki. Wale ambao walijitoa kwa maombi kwa namna nyingine yoyote ile, Mungu wetu sio dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio dhalimu. Kama umetoa muda, mimi ni mtumishi wa Mungu pia, nimepakwa mafuta. Kwa hiyo kama umefanya kwangu, umefanya kwa Bwana, na Mungu akakulipie, na Mungu akakurejeshee, na Mungu akakufanyie fadhili kama ambavyo ulinifanyia mimi. Mungu awabariki sana.
Huyu ni Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuinamishe vichwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu.